Ajili ya ibada ya ndoa. Karibu mama. Anapopita mbele tuendelee kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Karibu.
Amen. Amen. Siku njema kwetu, tuna furaha kubwa sana. Basi andaa moyo wako zaidi ya furaha ili uendelee kupokea na kuwatakia baraka njema vijana wetu. Amen. Karibu baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wageni waalikwa, Mungu awabariki sana kwa kuweko katika nyumba hii ya Bwana. Haleluya. Karibuni sana. Tuanze sasa ibada yetu ya kufungisha ndoa ya Samsoni na Martha. Samsoni na msimamizi wako naruhusiwa kusimama, brother. Tosha tu. Asante sana. Nilikuwa ninaomba kama atakuwa ni yeye, manake huwa tunapigwaga chenga. Tunapigwaga chenga. Hii haikuanzaga leo, ilianzaga kwa Lea na Raheli. Badala ya Yakobo kupewa Raheli akajikuta amepewa Lea. Hata leo kuna watu wanafanya hivyo, lakini na tunamshukuru Mungu kwa sababu tuko madhabahuni. Fanya leo tuweko hapa sasa, tuseme nini sisi? Barikiwa na Bwana. Tunaruhusiwa kufunua. Asanteni kidogo, tusio mbali. Nitumie nafasi hii ku upande wa kike. Kama kuna ambaye ana ruksa na mamlaka ya kumtoa Martha kuwa awe mke wa Samsoni, tafadhali asimame aseme neno. Tupelekee mic, sema neno tu lolote.
Asante sana, nimekubali kumwozesha na familia Sanga Martha Mwakyusa nikiwa Mwakyusa mwenyewe. Asanteni.
Haleluya! Shangilia Yesu. Asante Mwakyusa, barikiwa sana. Ndiyo, tumepokea. Basi nitawaruhusu sasa Samsoni mkae kwenye viti vyenu ambavyo ndio hivyo hapo, na huyo msimamizi wa bibi harusi na bwana Mungu kwaya ile ambayo Samsoni alikuwa Samsoni anaitumikia, namtumikia Mungu kwayo. Basi mmalizie pale ambapo kalikuwa kamebaki. Ule wimbo maalum ule nafikiri utakuja baadaye, kale ka wimbo ambako sana. Nashukuru sana. Nafikiri mpaka mtaumaliza tu. Mimi neema ambayo umetupatia leo sisi kwa wazima kabisa, na siku hii ni njema. Ulijua Samsoni na Martha leo watakuwako hapa, hivyo Mungu tunakushukuru, ni siku njema na ni ya baraka. Hivyo tunaombea katika jina la Yesu hii ibada ya kufungisha ndoa katika jina la Yesu Kristo. Mungu uwe wewe msaada kwetu, uwe mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, tumekutegemea katika jina lako Yesu Kristo, amen. Sasa nina maneno machache ambayo nataka niyaseme hapa kwa mujibu wa mwongozo tu huu. Kuna maombi huko, basi naomba watumishi wa Mungu wa hapa mashema Samsoni Sanga, siku ya pekee na ya furaha. Martha, Samsoni na Martha, Kuwa iwe ni siku yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikuwa ni vyema hawa ndugu, haikuwa vyema mwanaume huyu na mwanamke huyu wakae peke yao kwa muda wote uliopita. Wamekuwa katika upweke mkubwa. Sijui kama ni kweli, lakini wanajua wao. Upweke mkubwa, walikuwa upweke hawa. Ni siku ya pekee kwa wazazi pande zote mbili, kwa kuwa maharusi wameleta sifa nzuri badala ya aibu kwa pande zote mbili. Hao maharusi wametuletea sifa nzuri pande zote, upande wa baba, upande wa mama, upande wa kikeni, upande wa kiumeni. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, wametuletea sifa nzuri badala ya aibu. Siku ya pekee kwa kanisa pia, kwa kuwa wameleta sifa nzuri badala ya aibu kanisani, kwa sababu kanisa la Mungu linapatwa pia aibu. Vijana wetu wa kike na wa kiume ikifika wamechukuana tu, sio sifa nzuri vijana wetu kanisani tu. Kijana wa kike, kijana wa kiume anapofika mahali anamchukua binti wa watu na kuondoka naye, ni kama alitokea kwenye miti, anabebwa tu na wanaondoka naye, alafu anaanzisha maisha. Sio jambo zuri na wala sio jambo la baraka. Tunapenda kuwahasa pia hata washirika wetu kanisani kwamba jambo la namna kama hii ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Samsoni, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Martha, kwa sababu wametuletea heshima kubwa sana kanisani. Na mimi kama mchungaji najisikia vizuri na furahi, yaani unaponiona hapa nina furaha zote. Haleluya. Kwa sababu hawajatuletea aibu yoyote. Hii ni furaha kubwa sana. Tupige makofi kwa ajili yao jamani. Au mnasemaje watumishi wa Mungu mlioko humu ndani ya nyumba ya Bwana? Si ni jambo zuri eh? Eh? Hapo sasa si wanaweza kamalizia kale kawimbo tutashinda pale pale. Yaani unasogeza tu kidogo kwa sababu wewe DJ una kompyuta hapo. Nataka niwasumbue watumishi. Ule wimbo wenu maalum ule mtaimba mahali fulani. Kuna mahali fulani mtaimba. Mungu awabariki sana watumishi, mmependeza sana. Bwana awabariki sana. Itakuwa ni jambo la huo ni ushindi, tutashinda, tulishinda. Ni huu ni ushindi. Yaani Samsoni na Martha kuona hapa wamefaana ni ushindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nitakuwa nina somo kwa kifupi. Kwa nini tunapenda kufungisha ndoa madhabahuni? Haleluya.
Somo langu kama ni somo basi litakuwa hivyo. Kwa nini huwa tunawahamasisha watu au tunawashawishi watu kwamba ni vizuri sana watu vijana wetu wanaoana wafunge ndoa, funge ndoa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafunge ndoa madhabahuni. Nitaelezea angalau kwa kifupi tu ili twende sawasawa na muda wetu. Alafu pia nani wewe Mwalusambo, nitaomba uweke ile flash yako pale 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 nani pale, angalau kale kawimbo nikasikie kidogo kwa ajili yangu. Ninaupenda wimbo wako huo kidogo tu kwa kifupi. Tutaweka nani flash yako pale ili angalau tucheze kidogo. Haleluya. Sasa maandiko tutakayoyasoma ni kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18 na 24 na mstari 19 na mstari wake wa 14. Mistari hiyo tu tusome, ingawaje tuna mistari mingi mingi ambayo tunayo katika Biblia, lakini tuone umuhimu wa sisi leo tuliokusanyika hapa na hawa ndugu zetu ambao wameweza kufunga ndoa. Haya, kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuvibeba, kuvichukua. Hapa patakuwa panaweza paka pana vituko. Unajua watu wanaweza wakabeba kituko ambacho mchungaji amechekesha au ametufurahisha, lakini wasilichukue neno la Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu sana, watumishi wa Mungu, ambalo utalichukua hapa likusaidie, litusaidie. Lakini pia siku kama hii inakuwa kwa watu wengine ni kama wanaliniu ndoa. Haleluya. Hakuna mwalimu wa ndoa rafiki yangu, ni neema tu ya Kristo na ni neema ya Mungu ambaye Mungu anaweza akatusaidia, na ndio maana tunahitaji sisi tufunge ndoa madhabahuni. Tunaelewana? Haleluya. Ingawaje ndoa inatambulikana kwa wale watu ambao kiserikali, watu ambao wameishi miaka 2, miaka 3 na kuendelea na miaka 5. Hiyo ni serikali. Haleluya. Lakini ni tofauti, serikali ni tofauti na Mungu anavyoitizama ndoa, sababu ndoa ni agano.